Ingekuwa tu ni kwa kufanya kazi kwamba watu wanaushinda umaskini, ni hakika watu wengi wangekuwa matajiri, kwa maana si wachache wanaofanya kazi kila siku tena kwa nguvu kubwa. Hata hivyo, hali zao bado ni duni sana na hakuna maendeleo yoyote, yaani umaskini umewang'ang'ania kama kupe. Je, shida ni nini? Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Karibu katika mwendelezo wa masomo ya mwezi mzima dhidi ya mapambano ya umaskini. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia kwa watu wengine. Basi karibu tuwe pamoja. Hii ni nguvu ya kuushinda umaskini, ndilo somo letu leo, ikiwa ni siku ya 10. Naamini hata wewe umewaona wengi ambao wanapambana kila siku, kila kukicha, lakini bado hali zao ziko pale pale. Sasa kama umaskini umewazunguka kila kona, ukiwakandamiza sana, inahitajika nguvu ya usukumo itakayoishinda nguvu ya umaskini na kuwasaidia kupiga hatua. Ndiyo, wakati fulani waweza kuwa ni mpambanaji kweli, unazingatia taratibu na kanuni zinazoongoza kwenye mafanikio, tena unafanya kazi kwa bidii na mambo mengine mema kuhusiana na mapambano haya, lakini hata hivyo bado unaona umaskini unakung'ang'ania kama kupe. Unapambana kila namna, lakini bado inashindikana. Unajaribu kwa njia zote, ila yale usiyoyategemea ndiyo yanayokuja. Je, nini cha kufanya katika hali hiyo? Hebu nikutie moyo, usikate tamaa, ukaacha mapambano mema na ya halali dhidi ya umaskini. Kitu cha msingi ninachohitaji ukifahamu na kukizingatia katika mapambano haya ni kile ambacho hata Mfalme Suleiman alisema zamani kuwa farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Hiyo ni Mithali 21 mstari wa 31. Maana ya hii ni kuwa katika haya mapambano tumepaswa kumtegemea Mungu sana na kufuata neno lake kuliko vile tunavyotegemea maandalizi yetu, silaha tulizo nazo, wala idadi ya wale watu tulio nao upande wetu. Ni Mungu siku zote aletaye ushindi. Hatuhitaji kuwa wenye viburi kabisa. Ni Mungu anayetupa kushinda. Musa aliwaambia Israeli, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ni Kumbukumbu 8:18. Hii inahitaji kutukumbusha daima kumweka Mungu mbele, kunyenyekea kwake na kwenda kwa kufuata neno lake. Ni neema ya Mungu pekee inayotupatia kufanikiwa katika kile tulichokiwaza na kukifanya. Hivyo hata siku moja tusiwe wenye dharau wala wenye kujitukuza kwamba sisi ni wajanja, tunazo akili nyingi au tunajua sana kuweka mipango. Hapana, ni Mungu tu ametusaidia. Ni Mungu ametupatia utambuzi tulionao, ni Mungu ametupatia mali tulizonazo, ni Mungu ametupatia nguvu tulizonazo, ni Mungu ametuwezesha na kutufanikisha pia. Hivyo hatuhitaji kuwa wenye viburi wala kuwadharau wengine wasio na mafanikio kama yetu. Badala yake, kwa kila hatua tunahitaji kumkiri Bwana, kwenda na Bwana na kumtukuza na kumuinua kwa kila mafanikio yanayokuja maishani mwetu. Ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu. Hivyo tudumu kunyenyekea kwa Mungu huku tukilisikiliza na kulitii neno lake. Biblia inasema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ni Yakobo 4:6. Tunyenyekee kwa Mungu. Ni yeye ambaye anatupatia wokovu, lakini pia nguvu za kupata utajiri. Basi tunaponyenyekea kwake, hebu tutafute kufahamu neno lake ambalo tukilisikiliza kwa bidii, kuliangalia na kulifanya, tutafanikiwa. Je, Mungu anasema nini? Hatutaweza kufanikiwa ikiwa tunalikanyaga neno lake, na wakati huo ni yeye atoe nguvu za kupata utajiri. Wakati ambapo mtu mmoja katika Israeli ameiba vitu vilivyowekwa wakfu kwa Mungu, Israeli wakiwa ni jeshi kubwa na tena wenye silaha nyingi, Israeli wakiwa na uhakika wa kushinda watu wachache wa Ai, walikwenda vitani kupigana na taifa la Ai. Hata hivyo, mambo yalikuwa tofauti. Hapo walipigwa na kukimbizwa vibaya. Ndipo Yoshua kiongozi wao akamwelekea Bwana kwa ajili ya fedheha ile walioipata. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua, Israeli wamefanya dhambi kwa kuchukua kitu kilichowekwa wakfu, na ndiyo sababu adui zao wamewapiga. Ndipo Mungu akawaambia wajitakase na kurudisha vitu vya Bwana vilivyoibiwa. Israeli walipofanya hivyo, Mungu alikuwa nao, na walipokwenda vitani tena, Mungu aliwapa kushinda kwa ushindi mkubwa. Hivyo tunahitaji kusikiliza Mungu anasema nini katika haya mapambano.
Ingawa tuna spidi na tuna kasi na tuna shauku ya mafanikio, hatuhitaji kwenda bila neno la Bwana. Yumkini tumeng'ang'ania tu kufanya kazi na huku kuna kitu hakiko sawa. Tumsikilize Bwana, atatuambia tunahitaji kufanya nini. Basi tutafute kujua Bwana anatuagiza nini katika vita hii dhidi ya umaskini. Hebu tumpe Bwana usikivu wetu na tutii kile anachotuambia kwa neno lake. Hii ni AWUUTV. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.